Kabisa mtazamaji, nipo na GB64, shabiki kindakindaki, shabiki lialia wa Simba Sport Club, na yeye furaha yake anakwambia kule kileleni baridi limezidi. GB, mambo vipi?
Bwana fresh kabisa.
Poa kabisa.
Baridi kali.
Mbona kama hauna furaha hivi?
Hapana, hapana, hali ya hewa tu ya leo. Si furaha iko tele tu. Hakuna mwana Simba ambaye hana furaha.
Jana umejisikiaje baada ya kuona watani wako Young Africans wanapigwa na Tabora United, tena goli nyingi, goli tatu ambazo hata wao wenyewe hata nyewe wapinzani hamkutegemea?
Sisi watu wengine wa mpira tulitegemea tu kwamba Yanga kutokana na kikosi alichoingia nacho.
Ndio.
Unajua nguzo ya Yanga ni Diarra, Jobu pamoja na nani? Na Baka. Hiyo ndo nguzo ya Yanga. Baka ndio anaziba mapengo yote ya Jobu, mapengo ya Mwamnyeto. Baka ndo ana clear. Na hata clean sheet za Diarra huwa zinatengenezwa na Baka. Kwa hiyo kitendo cha Baka kutoka tu, angalia mechi inaanza, anatoka tu goli linafanya nini? Linafunga. Kwa hiyo kukosekana kwake jana, mimi nilijua moja kwa moja Yanga leo akikutana na timu ambayo inashambulia kwa wakati na inazuia kwa wakati, Yanga hawezi kupata matokeo, lazima afunge kutokana na aina ya wachezaji waliokuwa nao. Kwa hiyo mimi nilitarajia kwamba Yanga anaenda kupoteza mechi, ila kwa idadi ya magoli ya jana ndio imekuwa surprise kwetu. Yaani Tabora ametu surprise. Mimi nilikuwa najua goli moja au mbili, sawa, ndio Yanga anaenda kupotea, lakini goli tatu imekuwa ni surprise kwetu, ni aibu.
Kwa maana hiyo GB, tunarudi sasa kwenye zile kauli za watu ambao walikuwa wanasema kwamba Young Africans wamesajili wachezaji ambao ni wazee.
Ukiangalia uhalisia wale wachezaji tayari wameshachoka, ni watu wazima. Umeelewa? Yanga alitakiwa afanye reshuffle ya wachezaji wenye umri mdogo. Mfano mtu kama Khalid Aucho unatakiwa umletee mchezaji mwenye miaka 22, 23 kama design ya kina Kagoma. Walivyomkosa Kagoma ndo akaenda akaangukia kwa nani? Kwa kina Duke Abuya. Umeelewa? Sasa Duke Abuya naye vile vile umri wake ni mkubwa. Kwa demand yao inakuwa iko chini. Kwa hiyo kama demand wanakuwa hawana, matokeo yake hata ile performance yao na katika kutoa commitment katika kuipambania timu inakuwa iko wapi? Iko chini. Mtu kama Pacome ana miaka 30 na kitu, unaenda kumletea Chama ambaye naye ana miaka set above. Sasa wewe unatarajia unajenga kikosi. Kwa Yanga timu yao walijidanganya wenyewe. Umeelewa? Na walidanganywa na wachambuzi wa mchongo wa Tanzania. Wachambuzi wa mchongo wa Tanzania ndio walioiharibu Yanga. Kwa sababu wachambuzi wote, wachambuzi wa redio zote pendwa hizi.
Kina nani? Kivipi waliharibu Yanga?
Umeelewa? Walikuwa wanawadanganya Yanga kwamba Yanga ndio timu iliyofanya usajili bora kuliko timu nyingine yoyote. Simba wanadai kwamba wamefanya usajili, lakini usajili wao wachezaji ni wadogo wadogo. Wamesahau kwamba mpira sasa hivi ni vitu vitatu: commitment, space na time. Umeelewa?
Ndio.
Mpira ni muda. Unapozungumzia time manake we talk about what? At what time do you defense? At what time do you attack? At what time do you hold? Unachezea mpira saa ngapi? Unashambulia saa ngapi? Na unazuia saa ngapi? Umeelewa? Sasa hii inaendeshwa na commitment. Mchezaji lazima ajifanye nini? Ajitoe ili aweze kuutumia muda vizuri. Sasa commitment, wachezaji wenye umri mkubwa mara nyingi grafu zao zinakuwa zishafika katika higher peak. Mchezaji grafu yake ikishafika katika higher peak, yaani ashafika kwenye mafanikio makubwa, huwa mara nyingi commitment yake inafanya nini? Inashuka, kwa sababu grafu yake nayo inafanya nini? Inaleta dead, inashuka. Sasa wachezaji wa Yanga wengi grafu zao zinafanya nini? Zinashuka kutokana na ubora wao unashuka.
Kwa maana ya ubora.
Siku anaweza akamka vizuri, siku anaweza akamka vibaya. Au otherwise ndio kama vile unaweza ukafanya nini? Ukamforce kwa kutumia vitu vingine, morali, ukamtengeneza morali kwa kutumia pesa. Lakini kama pesa hauna ya kumwahidi kila mechi, mechi ziko 30, utamwahidi mchezaji shilingi ngapi? Ndio maana Simba akaamua kuflash, kusafisha gala, wachezaji wote wakubwa tukaondoa, tukaleta wachezaji wenye umri mdogo ili waweze kuipambania timu.
Wewe kama shabiki wa Simba Sports Club na mtani wa Young Africans, kwa jinsi ambavyo unakitazama kikosi cha Yanga, unaona tatizo liko wapi? Ni kocha Gamondi au ni wachezaji wa Young Africans?
Tatizo sio kocha. Umeelewa? Tatizo sio kocha, tatizo ni uongozi wa Yanga. Uongozi wa Yanga ndio tatizo. Umeelewa? Kwani aliofanya usajili nani? Si viongozi. Mimi siamini kama mwalimu kama Gamondi akamhitaji mchezaji kama Chama, akamhitaji mchezaji kama Duke Abuya, Azizi Andambwile. Umeelewa? Yaani mimi siamini hilo.
Mimi naamini kabisa Gamondi lazima alihitaji wachezaji wenye miaka 26, 25 kurudi chini. Lakini kutokana na uongozi wa Yanga unafanya usajili kimiamko. Walimsajili Chama ili kuikomoa Simba, wakati Simba washaachana nao, washamtupia vilago Chama. Kataba umeisha, wameachana naye. Siamini kama Gamondi kweli alimtaka Baleke. Baleke ambaye Simba alishindwa, alifeli, akaondoka, umeelewa, dirisha dogo, akaelekea Libya, Libya nao akamwacha, akarudi hapa Tanzania hana timu, akawa anazunguka zunguka tu. Umeelewa? Siamini kama Gamondi kweli anaweza akamhitaji mchezaji kama Fred Michael ambaye sasa hivi dirisha dogo anataka kumsajili. Labda Dube kidogo at least. Lakini siamini kwamba mwalimu Gamondi ndo ana tatizo na Yanga. Gamondi hana shida. Shida ni uongozi wa Yanga. Kwa sababu ukizoea kunyonga, vikiletwa vya kuchinja huwezi kuchinja. Wao viongozi wa Yanga walikuwa wanamtafutia matokeo Gamondi kwa njia yoyote. Hakumwacha mwalimu atumie ujuzi wake na ufundi wake pamoja na mbinu zake. Wao walikuwa wanaforce mechi, wanacheza na marefa, watanunua vilabu, wanadhamini vilabu ili wapate matokeo kiurahisi. Sasa ile ndio imewakosti. Siku akikutana na timu ambayo haihitaji hayo mambo, ndio balaa linakuwa kama hiyo.
Kwa maana kwamba kama Gamondi akiondoka Young Africans wakulaumiwa ni viongozi na sio timu,
Wakulaumiwa ni viongozi, sio mwalimu.
sio mwalimu.
Hata wale wachezaji, wewe nataka kuniambia yule Aziz Ki, yule Hamisa Mobeto alimtafutia Gamondi? Aliyemuoa Aziz Ki nani? Hamisa Mobeto. Hiyo iko wazi, hatufichi. Hamisa Mobeto. Na nilipiga kelele mimi kabla, wakaniambia wewe una wivu. Umeelewa? Lakini huo ndio uhalisia.
Kwa hiyo kwamba
Mpira na ule mchezo ni vitu viwili tofauti. Na mwanamke mzuri kama Hamisa, dada yetu kajaliwa bwana.
mashallah,
Mashallah. Umeelewa?
Lipo lipo.
Yaani yule hata mimi rafiki yangu kama ndo ningekuwa Aziz Ki, simwache, hawezi kulala bure yule. Yaani nilale naye kitandani alale bure. Hicho kitu hakiwezekani.
Mtoto mzuri.
Umeelewa? Ni mzuri, maumbile yake mazuri, ana sifa nzuri na status vile vile yake iko juu.
Hajanyimwa chochote na Mungu.
Umeelewa? Hajanyimwa chochote na Mungu. Alafu leo wewe unaenda unamkabidhi mchezaji.
Kwa maana hiyo Hamisa
Mchezaji afadhali umkabidhi chupa ya konyagi, anaweza akacheza mpira, sio mwanamke. Mwanamke ni hatari sana kwa mchezaji. Niliwakumbusha Yanga mpaka niliwapa historia ya Ndikumana marehemu. Ndikumana alivamia jiji ili akaja akamvamia Irene Uwoya akamuoa. Mwisho wa siku biashara yake ikawa imeishia hapo hapo. Mpira na yale mambo ni vitu viwili tofauti. Kwa je, Gamondi amehusika katika kumtafutia mwanamke Aziz Ki? Sasa kama Aziz Ki ndo star, imeonyeshwa live kwamba mwanamke ndo huyu. Wachezaji, unajua sisi tunachoangalia ni back effect itakayotokea kwa wachezaji wengine 29. Ushamtafutia mwanamke Aziz Ki mchezaji mmoja, wamebakia wangapi? Kwa hiyo hawa 29 waliobaki, kama hujawatafutia basi watafanya nini? Watatafuta. Mwizi lazima aishi na mwizi mwenzie.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba
Mzinzi anaishi na mzinzi mwenzie. Kama Aziz Ki katafutiwa mwanamke, hivi Mwamnyeto akitafuta mwanamke nani? Mwamnyeto akitafuta mwanamke utamkataza? Au Jobu akitafuta mwanamke utamkataza? Si atakwambia bora Azizi mmemletea mwanamke. Kwa hiyo ndio effect nilikuwa naangalia mimi kama GB 64. Mimi siangalia Aziz Ki, nilikuwa naangalia timu nzima itakuja itaharibika. Umeelewa? Kwa hiyo leo Aziz Ki, mipira Aziz Ki kaja hapa alikuwa anagusa hivi. Sasa hivi Aziz Ki anatoa mishipa ili apige mpira. Yaani mpira unampiga Aziz Ki. Wakati zamani Aziz Ki alikuwa anaupiga mpira, anaugusa mpira unaenda spidi anayotaka yeye na ana curve. Sasa hivi Aziz Ki anashindwa kupiga mpira hata mita 12 kwenye penalti, anashindwa kupiga shuti. Umeelewa?
Ndio inamaanisha
Wakati Aziz Ki anakuja mita 22, makipa walikuwa wadaki mipira wanaitema. Leo Aziz Ki mita 12, golikipa anaudaka anauficha. Ni aibu.
aibu.
Nazungumza kwa machungu kwa sababu bila Yanga bora Simba haiwezi kuwa bora. Umeelewa? Si watu wa mpira sio kama wao, wao wanatuombea si mabaya, lakini si hatuombei mabaya kwa sababu tunaujenga mpira wa Tanzania. Sisi ni mababa wa ligi hii. Si ndio chanzo cha kuanzishwa ligi hii. Kwa hiyo tunaumia sana tukiona ligi yetu inafanya nini. Mchezaji mkubwa yule amekuja, anaipa promo ligi yetu, afu leo unaenda unamharibu. Wachezaji wengine na maana mawakala wao wanaweza wakawazuia. Tayari ushamharibia wakala dili lake. Azizi alikuwa msimu aondoke aende Mamelodi, aende National.
Walimzuia kwa kumrubuni kwa kutumia Hamisa Mobetto. Na kwa sababu Aziz Ki ni mtoto mdogo, hana anachokijua, amefuata, amebaki. Matokeo yake sasa hivi commitment iko chini. Mawazo ni mengi, mpira unazidi kushuka, viwango vinazidi kupungua, lakini kiuhalisia Yanga wachezaji wameshachoka. Nilitumia maneno ya Kizaramo, umeelewa? Niliwaambia Yanga kidevele kiduka, Wazaramo wanasema unaposema kidevele kiduka, maana yake ngoma ikisifiwa sana, ngoma ikilia sana, ujue inaelekea kufanya nini?
Ndio.
Kupasuka. Nikasema King Kimaraga, King Kimaraga, yani kitu kikiwa kingi lazima kitakuja kitaisha. Uwezi ukaweka gunia la mchele store alafu ukawa unalitumia tu, uliongezee hapo, unahitaji libakie vile vile, lazima liishe.
Kuona maanisha ubora wa wachezaji wa Yanga.
Ubora wa wachezaji wa Yanga ulionyesha kwenye haya peak. Sasa hivi wanafanya nini? Wanashuka. Ndio maana nini King Kimaraga sawa kidevele kiduka.
Lakini huoni kama ni mechi na mechi GB?
Mechi na mechi.
Kwenye hizi mechi mbili
Hivi Yanga ya mwaka jana unaijua wewe? Yanga ya mwaka jana mpaka kufikia mechi 10 Aziz Ki ana goli ngapi? Pacome ana goli ngapi, ana assist ngapi? Yanga wenyewe walikuwa na magoli mangapi? Walikuwa na magoli 20 na anaenda 30.
ule muunganiko ulikuwa ni balaa.
Leo sasa hivi wana magoli mangapi? Tena wamemuongezea na Chama Mr. Assist. Mpaka leo Chama naye ana assist 2 si moja na goli moja. Dube ana goli, ana assist. Baleke ana goli moja la offside.
Offside.
Umeelewa?
Nakuelewa.
Diarra clean sheet anafanya kutengenezewa sasa hivi. Sio clean sheet za Diarra ninayemjua mimi.
Anatengenezwa na nani hao GB?
Uongozi wa Yanga. Mechi na Ken Gold Diarra amefungwa. Mechi na wale nani hawa? Singida Black Star Diarra amefungwa. Mechi na Diarra amefungwa.
Sijakuelewa kwenye uongozi hapo kwamba uongozi wao ndio unacheza wanafanya.
Uongozi ndio unatafuta matokeo kwa njia yoyote. Ndio maana wachezaji wao wanakuwa wazembe, hawajitumi. Kwa ikitokea timu ambayo haihitaji hayo mambo na refari ambaye hahitaji hayo mambo, wanakaa kwenye uhalisia wa mpira, mechi inakuwa ngumu kwa Yanga kwa sababu walishazoea vya kunyonga, vya kuchinja hawawezi.
Kwa jinsi ambavyo unaona msimamo wa ligi kuu ya NBC Premier League, Simba yuko juu pale.
Ukimwona Simba kashuka ujue ana kipolo.
Kwa hiyo
Simba ukimwona kashuka pale juu ujue ana kipolo, hajacheza
unataka kuniambia kwamba ndo hamtoshuka mazima tena?
pale, hatushuki tena. Ukiona tunashuka ujue tuna kipolo, tumeenda kimataifa tuna kipolo.
Ina maana kwamba kombe ishathibitisha kwamba linakuja Msimbazi.
Kombe linakwenda Msimbazi msimu huu.
Asilimia ngapi imejipa GB?
85 Simba bingwa.
Umeona vijana wanataka
Na Yanga kama isingekuwa international break, mechi na Namungo alikuwa anaenda kupotea tena.
kweli?
Lakini kwa sababu kuna international break wanaweza wakajipanga wakajiuliza. Lakini kutokana na hii sequence ilikuwa ni mechi zaidi ya tatu wapotee. Kwa sababu ukianza unajua kamchezo ukikazoea huwezi ukakaacha. Umeelewa?
Kapi yako tena.
Hako kamchezo ukikazoea huwezi ukakaacha.
Hebu tupe kama mchezo.
Ukizoea kuramba borkoni huwezi kuacha kula ukwaju. Walianza kulambishwa borkoni wakaiona tamu. Wale jamaa wa Tabora kaona bwana huyu borkoni ashaizoea. Ngoja sasa tumlambishe asali. Wakaja na asali. Asali ndio utamu wa mwisho. Kalambishwa mara ya kwanza hamu. Kalamba mara ya pili hamu, kama anavyosema yule nani? Nani yule? Juma Kijoti yule marehemu. Haramba tena, haramba, haramba, ham. Haramba, haramba, ham. Yanga wanacheza wanaramba. Kwa hiyo wamelambishwa mara ya kwanza wameramba.
Kwa
Wakasikia utamu wakataka tena wakaramba. Wakataka tena wakaramba, wakapewa. Kwa hiyo sasa hivi ukimtaka mtu wa Yanga wewe tembea na chupa ya asali, ukimwona mpe asali analamba.
unataka kuniambia zile ndoto zao za kufika nusu finali au kuchukua kombe la klabu bingwa kwa jinsi unavyoona zimeisha?
Kwa commitment ya Yanga labda wabadilike kwenye commitment, wajitume. Unaelewa? Wajitume. Lakini kwa kikosi kile na aina za timu walizopangiwa ambazo zile timu mimi nahesabu kama ni timu za Tanzania. Leo unapozungumzia TP Mazembe ni sawa na timu ya Tanzania, wanaijua vizuri Tanzania. TP Mazembe anajua wapi ashukie airport. Kwanza anakuja na ndege yake, umfanyie hujuma. Pili anajua ashuke airport gani yenye usalama kwao. Anaamua yeye. Tatu anajua uwanja gani wa mazoezi akafanyie. Nne anajua hoteli gani afikie. Chakula gani ale. Wapi aje vipi uwanja wa Taifa. Anaelewa kila kitu. Na wana wachezaji malegend wengi wapo pale kwenye benchi la ufundi, wanaijua Tanzania vizuri na wanaijua Yanga. Alafu pili ni mechi ya kisasi. Mazembe anajiuliza, ndio maana ameomba apangiwe tena na Yanga.
Ametufungaje huyu? Kama Yanga alivyojiuliza kwa Rivers. Kipindi kile alipigwa nje ndani kwenye klabu bingwa akapangiwa tena shirikisho.
Ndio.
Yanga akajiuliza akampiga na yeye Rivers. Ndio na Mazembe naye atakavyofanya hivyo hivyo. Kwa mechi imejirudia. Haya, ukienda Hilal Omdurman, Ibenge. Ibenge anaijua Tanzania vizuri, anajua afikie wapi, hoteli gani, viwanja vyote anavijua vya Tanzania. Mazoezi nikafanyie wapi, hujuma zote za Yanga anazijua. Kazi ipo. Ukiangalia wale MC Aja ndo kabisa nao wanawajua Yanga kwa sababu walishakaa nao kundi moja. Yanga akashika mkia. Kwa hiyo ni mechi za visasi. Kwa kutokana na aina ya timu alizopangiwa nazo, unaweza ukaziona kama rahisi, lakini ni timu ngumu kwa sababu wanazijua. Zimu likujuala likule likakwisha. Umeelewa?
Ndio.
Lakini mashindano ya klabu bingwa yana game approach tofauti. Kama watajipanga vizuri wanaweza wakaenda robo finali. Lakini sitarajii msimu huu Yanga kama atacheza robo kutokana na aina ya kikosi alichokuwa nacho.
Kiwango cha Jean Charles Ahoua mpaka sasa ukiona ana goli 5 lakini pia na assist zake 4. Unakiongeleaje?
Mimi nilishazungumza, nilimfuatilia Jean Charles Ahoua katika miezi 10 ya ligi ya Ivory Coast wakati anakuja huku, kabla hajaja huku. Umeelewa? Man of the match katika mechi 30 za ligi ya kwao amechukua man of the match mechi 13. Umeelewa? Sasa hivi hapa Tanzania kashachukua mara ngapi? Mara mbili. Uchezaji bora wa mwezi amechukua miezi 5 katika miezi 10 ya ligi. Ina maana wenzake amewachia miezi 5. Yeye amechukua miezi 5. Sasa huyo mchezaji wa kawaida, alafu baadaye akapita na nini? Na taji lenyewe. Umeelewa? La MVP. Hapo hapo ndo yuko kwenye klabu ndogo, sasa hivi yuko kwenye klabu kubwa. Mpaka sasa hivi amehusika kwenye goli 9, ana assist 4. Zilikuwa 10, moja kazulumiwa. Maana ile akibu mimi naihesabu, ana assist 5, ana goli 5. Umeelewa? Kwa mpaka sasa hivi ligi kuvunjika, MVP ni nani?
Toa neno moja kwa Steven Desse Mukwala.
Unajua wachambuzi wa Tanzania mimi nawaona watu wa ajabu. Hapo hawajui historia ya mpira na hawafuatilii mpira. Wachambuzi na nyinyi waandishi wa habari mnashindwa kuzungumza uhalisia.
Ndio.
Mchezaji apimwe kwa mechi moja. Umeelewa? Cristiano Ronaldo alishasema ametoka Real Madrid, amekwenda Juventus, kacheza mechi 6 ndo anafunga goli. Sasa wewe Mukwala mechi moja tu tayari watu washaanza kumjaji. Mechi ya pili ya tatu kafunga. Sasa hivi ana goli ngapi? Juzi katupa point 3. Dakika ya mwisho kabisa. Anaenda kuganda hewani kama Cristiano Ronaldo ndo anafunga. Magoli yale ufungi kama wewe sio Cristiano Ronaldo.
Kwa maana hiyo tumpatie muda Steven Desse Mukwala.
Sio muda kwani sikashaanza kufanya kazi, ana goli 2, ana assist 4, 3. Kwani Dube ana goli ngapi?
Dube hana goli.
Ana assist ngapi?
Dube hana goli.
Umeelewa?
Ndio.
Lakini watu wa Yanga wao kazi yao kuzungumza wachezaji wa Simba, wa kwao wanawasahau. Wewe unamzungumzia Mukwala ana goli 2 ana assist 3. Dube hana hata goli, hana assist. Kwa nini usimzungumzie mchezaji wako? Na ana mechi 10 mpaka jana. Lana ya Azam imemkamata.
Ndio.
Anaweza akamaliza msimu asifunge goli hata moja. Comes around goes around. Wanamsema Kibu. Kibu sio namba 9. Kibu anacheza winga kushoto, winga kulia. Kuna kazi maalum anapewa na Fadlu Davids, professor wa boli, mwalimu professional. Umeelewa?
Kadri siku zinavyoenda, hebu tuambie kidogo, Simba hii unaionaje mabadiliko yake?
Kaka Simba atakuja kuchezea mtu goli 9. Simba hii atakuja kuchezea mtu goli 9.
Ndio.
Yaani hiyo kwa wazi wewe fuata maneno yangu. Simba hii ndio Simba ile akina Miquissone.
Nataka
Costa alichezea 8 ndio Simba hii.
uniambie kwanza, bado ndo inachanganya mdogo mdogo.
Yaani bado hawajafika hata 70% ya uchezaji wao.
Mpaka
Tunywe, ndio maana nikamwambia watu wa Simba tunywe mtoli, tusipekue nyama tutazikuta chini. Umeelewa?
kileleni baridi kali.
Baridi kali, makoti hayatoshi.
Bwana JB, tunashukuru sana.
Asante sana.